Unaendelea kutazama Sema na Citizen hii leo. Mada kuu tunazungumzia swala zima la kuwepo kwa magenge ya kihalifu ambayo yanatajwa kusababisha ukosefu wa usalama nchini, wengine wakitaja kwamba utumizi wa mihadarati miongoni mwa vijana imetajwa kuwa changizo kuu. Na katika kaunti ya Kwale taswira ni sawia, hasa ikilinganishwa pia na kaunti ya Mombasa ambapo utumizi wa mihadarati umetajwa kuwa changizo kuu la vijana kujiunga katika makundi ya kihalifu, takwimu zikionyesha kwamba jumla ya vijana 6,000 katika kaunti ya Kwale wanatumia dawa za kulevya, huku kundi la Wakali Kwanza pamoja na lile la MRC yakitajwa kuhangaisha pia wakazi wa Kwale. Ndio maana hiyo jana waziri wa elimu nchini George Magoha pamoja na gavana wa kaunti Salim Mvurya alilalamikia kwamba wazazi wamejisahau katika majukumu yao na kufanya kwamba sasa vijana wametumbukia katika bahari ya utumizi wa dawa za kulevya na kujiingiza katika makundi ya kihalifu. Wacha tuwasikize wana yapi ya kusema.
Ile ambayo tunataka kushauri ni wale ambao wana biashara hizo ya kuharibu vijana wajue kwamba wanatuharibia taifa la Kenya. Kwa hivyo hiyo ni biashara ambayo waisitishe ili vijana wetu waweze kukua kwa mazingira yaliyo ya usalama, mazingira ambayo yanaweza kuwafaidi katika maisha yao.
We are becoming too busy and assuming that as long as you provide money for the child, that is a replacement for taking care of the child. Then the children grow and somebody starts telling your daughter who is 12 or 13, "Oh, you are my angel, you are very beautiful. When I see you, I can't sleep." It's all rubbish, because as soon as he's away from you, he's completely asleep. Are we together? The children are not even aware. The mothers, make your children aware of what they must do and what they must not do.
Okay. Umesikia kwamba huyo ni waziri wa elimu nchini ambaye ni waziri wa elimu George Magoha pamoja na gavana wa kaunti ya Kwale Salim Mvurya akisema kwamba wazazi katika kaunti ya Kwale wamejisahau na kwamba pia lindi la utumizi wa dawa za kulevya umechacha, ndio maana basi makundi ya kihalifu yameweza kuchipuka kwa sababu vijana wengi wameweza kujiunga katika makundi hayo. Na kwa sasa najiunga na kiongozi wa kidini tutake kujua kwamba je, ni mvua ilianza kunyesha lini ndio maana vijana katika ukanda huu wakaweza kujiingiza katika makundi ya kihalifu. Pengine kwa kifupi, je, ni sababu gani zinafanya kwamba vijana katika ukanda wa pwani wanajiunga katika magenge ya kihalifu?
Kwanza hili nasema si swala la kusukumiana lawama kama viongozi wanavyosema wa nchi, ni katika kaunti na kila sehemu. Hili ni swala ambalo linatekana watu wote wajumuishwe, wazazi wajumuishwe pale, viongozi wa kisiasa na viongozi wa serikali waweze kujumuishwa. Kwa sababu ya kusema hivyo ni kwamba sasa hivi vijana wanasukumwa sehemu zote. Wakifika kwa viongozi wa kisiasa wanawasukuma, viongozi wa kiserikali wanawasukuma, na wazazi wanawasukuma. Kwa nini niseme hivyo? Kwa sababu tunaona wakati wa siasa inapofika, viongozi wa kisiasa wanatumia wale vijana. Alafu ikifika wakati wa sherehe za nyumbani, kadhalika wazazi wanatumia wale vijana, na serikali nao pia wanazidi kuwasukuma. Sasa vijana wamepelekwa kwenye kuta, hawajui ni wapi watapata msaada. Kila mahali wakupeleka wanasukumwa, kila mahali wakupeleka wanasukumwa. Sasa wanahangaika mpaka wameona kwamba hawana mahala pa kushika, ndio wao wanajiangalia wenyewe kwamba tukishika hapa huenda tukafaulu katika haya maisha.
Suluhu iko wapi, Sheikh?
Suluhu ni kwamba viongozi wa kidini wajongezwe karibu, wazazi wawe karibu, viongozi wa kisiasa hasa hususan ambao ndio tegemeo kubwa, ambao mara nyingi wanazungumza na vijana pia waweze kuletwa karibu, na serikali nayo pia isitumie zile nguvu wanazozifikiria, kwa sababu kila wanapotumia nguvu kuna watu ambao wamewaacha pale na wanafikiria kwa nini wanatumia zile nguvu. Ndio unaona kwamba pale kunakuwa na mkosano, kwamba vijana ndio wanaingia katika hali hizo ambazo ni ngumu kwa sababu ni changamoto.
Asante Sheikh. Wacha tusikize kijana tumuulize kwa nini vijana wenzake wanajiunga katika makundi ya kihalifu. Wewe mbona hujajiunga na moja? Angalia kamera hii.
Wajua Niki, ni kwamba vijana wengi siku hizi ni kwamba hawako creative, hawataki kujishughulisha kwa creative, kwa sababu si kila mtu anaweza kuajiriwa katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo wewe kama Niki, wewe kama Kuchengwa, inafaa ujitume na ufikirie nini nitakifanya kiniendeleze kimaisha. Si lazima uajiriwe.
Pengine nini hasa unaona kimewapotosha hasa katika eneo hili? Kuna makundi ya Wakali Kwanza pia yako, MRC imechacha. Nini ambayo inafanya pia vijana watumie dawa za kulevya? Pengine ushaongea nao ukajua ni nini sababu.
Okay, wengi wao ambao nawaona ni kwamba ni kama wametelekezwa na wazazi.
Kwa sababu unapata mfano mimi kama mzazi nafaa nilinde mtoto wangu, nimwangalie vizuri, lakini unapata issues kwamba mzazi amesafiri, labda ameenda zake Arabuni. Wengi wao ukiangalia wale vijana kwamba wazazi wao kama mama zao wamesafiri wameenda zao Arabuni. Sasa unapata inakuwa ni challenge kwamba wanatoto wanakosa ule ulezi wa mama, ule ulezi wa baba. Sasa mtoto umemwachia nyanya, nyanya unajua yeye lazima amdekeze mtoto wake. Sasa ama mjukuu wake. Sasa unapata hiyo inakuwa tatizo kubwa kwamba hawa wazazi hawako na watoto.
Kwa hivyo kifupi, wazazi wamejisahau.
Wazazi ni kama wamejisahau kwa sababu watoto wanakuwa hawana care. There's no one ambaye atakuwa pale kucontrol. Mtoto ametoka anaenda zake tuna shughuli zake. Sasa inakuwa ni changamoto.
Aya, asante. Hao ni baadhi, asante sana Kuchengwa. Hao ni baadhi ya wakazi katika kaunti ya Kwale, eneo hili la Diani. Wanasema kwamba sababu kubwa ya vijana hasa katika ukanda huu wa pwani kujiingiza katika magenge ya kihalifu ni kutokana na wazazi kutelekeza majukumu yao na pengine kuwafuatilia ni nini hasa watoto wao wanafanya, na hasa pia kukosekana na ile lugha ya kimombo hakuna family unity, kwa sababu wengi wa wazazi hasa kina mama wengi wao huwa wako katika mataifa ya Uarabuni kutafuta ajira, wakiwaachia watoto wao ulimwengu, sababu inawafanya vijana kujitosa katika bahari ya mahangaisho. Kwa sasa sina la ziada, wacha tuende mapumzikoni tusikie ni yapi ambayo tunaandaliwa katika taarifa kuu hii leo wakati wa saa 7.